Roho, mabadiliko jamani. Akiingia roho, mbona mtu anabadilika? Mbona hasira zinakaa pembeni? Mbona anakuwa mpole tu? Mbona sasa ataanzia wapi kukasirika? Maana hilo tunda la hasira lilishatoka. Sasa ana amani, ana upendo, ana furaha, ana uvumilivu, ana kiasi, ana utu wema. Hayo mahasira, ugomvi, hayo ni matendo ya mwili, yalishatoka. Na mtu akiwa ndani ya Kristo Yesu, ya kale yanapita, yanaanza mapya. Huyu mtu ambaye tabia ni za mwilini, akiingia ibadani wa kiroho, akitoka nje wa mwilini, akiingia ibadani anaimba kwaya, akitoka nje wa kimwili. Haiwezekani. Tunaokoka kanisani, tunaokoka nyumbani, tunaokoka kazini, tunaokoka safarini, tunaokoka kwenye basi, tunaokoka pote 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 pote, tunaokoka pote pote, tunaokoka pote pote, tunaokoka. Tumechoka na wokovu chotara, tumechoka na machotara ya wokovu ambayo yanaokoka kwenye kuimba kwaya, yakitoka nje ugomvi, mengine limamu nalikuta likiwa kanisani kwenye idara linapiga vigelegele, likirudi nyumbani kwa mme wake halijui hata kumpokea mme wake begi, lina uchuro limama hili. Alafu kanisani katibu wa kanisa, katibu wa shetani, katibu wa kanisa atakuwa hivi? Huyo katibu wa shetani. Kanisani unakakuta ni kabinti kanaimba, nafikiri utakudhani ni malaika. Kakifika nyumbani mama anaamka saa 12, kenyewe kanaamka saa 3, ndio kanapiga msako, utafikiri mtu anasugua sijui gundi gani. Hakajui kudeki nyumba, hakajui kufanya nini katika kanisani, kelele. Toka shetani wa kisichana, ni lazima ubadilike. Kwa mama, si mnapata hayo matatizo? Kanisani vinaimba, nyumbani kinazira hata chakula. Mkiniudhi mimi naweza nikatoroka nyumbani. Na mama naanza, basi usiondoke. Pole sana mama. Mimi namwambia ulichelewa, hebu toka tufunge milango. Mbona ulichelewa kuondoka? Ulitakiwa uwe haupo, hebu ondoka. Unafanya nini kwanza? Mbona ungetusaidia siku nyingi? Ala. Ala. Jamani, amina. Tuna matatizo, ukienda kwa mabinti shida, huku shida, na tatizo ni moja, hawajaokoka. Unajua kuokoka, kwanza unalisikia neno, pili unafanya nini? Unaamini. Tatu unatubu. Nne unageuka. Conversion. Na ukifanya hayo ndipo Bwana anakuhesabia haki, anakufanya upya, then anakutakasa na kukuingiza kwenye familia ya Mungu. Sasa mijitu haiamini wala haigeuki, yanaungama. Yaani watu leo ni waungamaji. Anafika, fuata maneno haya, haya, Baba Mungu, Bwana, na tubu dhambi, na tubu. Linarudia maneno, halijageuka. Hili linafanya nini? Linaungama. Na ndio maana unakuta watu, tuna watu wameshaongezwa sala ya toba mpaka mara 4. Anaongozwa tu sala ya toba, kila mkutano sala ya toba, kila nini sala ya toba. Na ni kweli, kwa kuwa ni sala ya toba, kwa sababu anayetubu hahitaji sala, yeye mwenyewe huomba kutoka ndani. Hata anapoletwa hapa mbele tu ni lile dhihirisho la kwamba huyu ameshaamua, lakini toka akiwa huko humo ndani ameshatengeneza na Mungu. Wapendwa, amina. Tunataka uamsho. Huku ndio tunatakiwa kuanzia kwenye haya ninayoyaongea, tukianzia huku. Lakini tukianzia pokeeni roho, pokeeni roho, Hawatapokea kina nani? Maana hawapo wenye sifa ya kupokea. Watapokea kina nani baba askofu? Ni waongo, watapokeaga waongo. Ni wambea, wanapokeaga wambea. Wengine ni waizi. Waizi wa maneno. Anamkopa rafiki yake, bwana naomba unisaidie tu 20,000, baada ya siku mbili tatu nitakupa. Sasa kabla hujampa hiyo hela, mwambie kwanza, hebu andika hii namba inayoitwa 23, uione 23 ikoje, maana huwezi kuiandika, you cannot document it. Kwa hiyo huyu ni mwongo. 23 ni nini? Wangapi wamenielewa? Na lugha hiyo wanayo wengi, baada ya siku mbili tatu nitakupa. Sasa mwambie andika kwanza 23 kwenye karatasi. Na kama haipo uelewa, anaweza amalize miezi 6 bado 23, maana huwezi kuidokumenti 23. Anaweza amalize mwaka, maana ni 23. Huwezi kujua mbili ni miaka miwili mitatu au miaka 20 na 30 au karne 2 3, is very ambiguous. Kwa hiyo kuna watu baba, wachungaji wangu, kuna watu wamekwazana ndani ya makanisa, wamekwazana, wamekwazana, kweli si kweli? Wamekwazana na wengine hawasalimiani, na wengine wanateswa. Anafikiria mpaka nihamie wapi, anakosa pa kuhamia kwa sababu mmoja kamshupalia, anamnyanyasa. Kuna manyanyaso huku ndani ya kanisa kwa sababu kuna ukabila leo ndani ya makanisa. Kuna matabaka ya wenye hela na wasio na hela ndani ya kanisa yapo. Akiugua meneja mwenye uwezo, Mungu atuponye wachungaji na wazee wa kanisa, atatangazwa hata mara 5. Mwenzetu anaumwa, mwenzetu augue msukuma mkokoteni, wewe usikii tangazo mahali fulani, yani wamesahau. Baadaye mchungaji sijui ameona aibu yule, akasema jamani, tumuombee mwenzetu alilazwa, nilisikia. Akasimama mama, samahani baba mchungaji, nilisharudi wiki 2. Alishapona wiki 2, hawana habari. Ndio kanisa la leo. Sasa hilo kanisa, kanisa is a family, kanisa ni familia, inatakiwa liishi kama familia, litunzane kama familia, lijaliane kama familia, liangaliane kama familia. Bila kurudi huko roho hashuki. Watoto wangu, bila kurudi, bila kuyatengeneza hayo, roho hashuki. Hata nyimbo tunazotumia kwenye harusi ni kwaya za watu, ni nyimbo za watu wetu. Kwenye harusi zenu ninyi wenyewe mnapiga nyimbo za kina nani? Unajua wewe, nyamaza kimya unalojibu. Tunawashukuru hao watu na Mungu awabariki waendelee kuimba, lakini liwe fundisho na somo kwetu.
Amen.
Aibu, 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 aibu. 9. Umoja wa kanisa uko wapi? Umoja wa kanisa. Matendo 2:41 hadi 42. Umoja wa kanisa uko wapi? Na la 10, hii mitindo ya uombeaji imetoka wapi? Mitindo mbalimbali ya uombeaji, kupaka kunywa na kukanyaga mafuta, kuhubiri wengine huku amebebwa, kumwona mhubiri mpaka kiingilio, kuombewa mpaka utoe pesa, tena maombi mengine ya 50,000, mengine ya laki, mengine ya 500,000. Kadiri hela zinazopanda ndio mhudumu anaongeza kuomba. Hivi ni vitu gani? Ibada za ukombozi, ibada za kukomboa ardhi, kukomboa wazaliwa wa kwanza, kuvunja laana, kuvunja maagano, sijui nyota.
Hizi takataka hizi zote zimetoka wapi, watu wa Mungu? Haya yote yametoka wapi?